Nywele ni akili. Kuna kipindi Kibu alinyoaga rasta. Oya, alikuwaga anazingua hadi akazirudisha, ndio kidogo akaanza kurudi kwenye fomu. Nywele ndo akili.
Uone kuna vyuma viwili pale tayari vipo katika muonekano mpya.
Wamenyoa au wamepoteza muonekano tayari. Unajua iko hivi. Sidhani labda kuna kitu wamekiona labda huenda, lakini nywele ndiyo akili. Kama umeanza na kipara wewe maliza na kipara. Kama umeanza na nywele wewe maliza na nywele. Lakini kunyoa labda wameamua tu kubadili muonekano.
Hata wao wameposti kwamba muonekano mpya wa majembe mapya ya Simba pale.
Bakasari na ule Jobe. Labda wameamua tu wabadili muonekano, waonekane vijana. Unajua sometimes nywele bana, kama umri umeenda sana zinakuzeesha zaidi. Nywele kama umri umeenda sana zinakuzeesha zaidi.
Lakini akili ni nywele.
Akili ni nywele, unaponyoa nywele umenyoa akili. Kwa hiyo sasa shughuli nyingine.
Kwenye ile posti nikapita pita pale nikakutana na comment yako. Ukasema kama mwenyewe basi shughuli yao imeishia hapo.
Awe. Unajua mara nyingi Tanzania vitu vingi vinatokeaga kwa sababu. Yaani kwa sisi ambao tuna macho ya kiVAR, unaweza kuona pale labda ni mganga kaingilia kati. Sasa maamuzi ya mganga sio maamuzi yao. Haiwezekani wote wawe na mawazo sawa kwa siku moja afu kwa wakati mmoja afu staili moja.
Wanyolewe kwa siku moja.
Afu ile kinyozi inaonekana ile sio saluni mwanangu. Saluni gani wananyoa vile?
Sasa unaifikiri nini?
Wewe wale watakuwa wewe saluni gani inanyoa vibaya vile?
Si labda ndo mnyoo wao ambao
Wale wamenyolewa. Yaani wale pale ukiwaangalia vizuri zile picha wamenyoa kwa mkono.
wamenyoa?
Kwa mkono. Mimi nakwambia zile nywele zikawa hata wamenyolewa na mganga.
Acha utani.
Wewe nywele gani? Mwanangu ni kama umenyolewa na kiwembe, yani wala hamna mashine ambayo inaweza ikanyoa vile.
Mbona MCHOME kila kitu unaingizaga mambo negative, masuala ya waganga, masuala ya nini? Kwa nini usi maybe wameamua kuchange muonekano wao?
Nisikize nikwambie, unaona unamwona mtu kama Fabrice Ngoma alivyochange muonekano, ukamwangalia kabisa ule ni muonekano wa saluni.
Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua alivyobadili muonekano ule muonekano wa saluni. Pape Ousmane Sakho aliyokubadilishaga muonekano. Akatia bleach kwa sababu ule muonekano wa saluni.
Na huu hapa
Sasa wale jamaa wamenyoa hivi chwa. Kama yani kama Arnold Schwarzenegger sielewi, kama mtu alichukua kiwembe akafanya hivi kwa akachukua na huku kwa afa akachukua mkasi akakata juu. Yaani ile saluni hamna kinyozi atakayejitangaza aliwanyoa wale jamaa. Amewanyoa vibaya mno.
tuachane na masuala ya minyoo. Watu wanasema Simba ni last born wa NBC Premier League. Kila ambacho yeye anataka ndicho ambacho huwa kinakuwa. Ameandika barua kwa TFF kuweza kuahirisha kwamba mchezo ambao ulipaswa kuweza kuchezeka uahirishwe kwa sababu kuna mchezo mbele yao. Lakini pia Yanga Afrika wao wamecheza mchezo na hapo kesho wana mchezo na bado watacheza mchezo wao wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Hii KVR ikoje?
Last born ina maana anadeka.
Last born mtoto wa mwisho lazima dekedeke.
Yaani unajua kwa hivi alichokifanya Simba juu ya hii mechi, kikileta matokeo mabaya huko ASEC Mimosas itakuwa ni hasara moja mbaya sana wameisababisha.
Itakuwa
Ni hasara kwa sababu gani? Tunaongeza kiVAR, tuache kiushabiki. Mchezaji anapocheza, unanielewa vizuri, mwili unakuwa unapasha joto, misuli inakuwa inachangamka. Ushanielewa? Hata anakuwa na match fitness. Yaani mchezaji anapocheza mara kwa mara mara kwa mara ni rahisi hata kuongeza kiwango na sio kuchoka, kuongeza kiwango. Sasa mimi naweza kukupa mfano mdogo. Kuna mechi tulichezaga na wa South Africa wale, tulikaga kama ilikuwa mechi ya robo finali na hisi ile pale.
Orlando Pirates au wapi?
Nani hawa? Wamenitoka jamaa. Walituua kule goli 4, tukaja tukaua goli 3.
Sasa
Tukatolewa, anaitwa nani huyu? Wale jamaa tulikaa mechi siku 12 hatujacheza.
hujacheza.
Unaelewa? Walivyoingia uwanjani wachezaji kama wamechoka, tukala chuma 4 kwao. Sasa unavorudi tena unaanza tena kupumzisha tena wachezaji wakati umepata game ya kupasha misuli. Maana Mtibwa ilikuwa ni game ya kupasha misuli, wachezaji wanaenda bado misuli na moto, unawapumzisha tena wachezaji afu unakutana na timu kama ASEC Mimosas, kazi inakuwa ngumu sana.
Misuri. Watu wanahofia endapo watacheza maybe kuna majeraha anaweza akapatikana hapa ikawa ni issue.
Yaani hiyo ni ajali, huwezi kuikwepa. Ajali kazi anza kaenda kucheza kule akapata majeraha na akatoka pia. Sema Simba tumekuwa tuna kauoga uoga fulani ambako kanakuja kutuathiri. Yaani Simba sasa hivi haiungurumi tena.
Simba imepoa, Simba huyo jamaa alisema Simba ujiuji.
Simba ujuji.
Simba unga unga kweli kweli. Yaani da. Kwa sababu gani? Na kilichotupa mashaka makubwa ni Clatous Chota Chama.
Chama mwamba.
Ina maana wale pale walihisi kabisa kwamba hapa kuna fitina ambazo zitaendelea hapa katikati. Huyu mwamba wamuumize au wamchezee faulo mbaya. Na akiumia Chama, sasa kuna nani mwingine pale sio?
Kwa mechi zimeahirishwa sababu ya Chama. Ah, bwana Mchome.
Mechi imeahirishwa ile ya Simba kwa ajili ya Chama. Sasa angeumia Chama kwenye ile mechi, shughuli si imeishia hapo.
Sasa si hamtaki kumweka Chama ndani, basi mwekeni nje hapo.
Na uwezi kumweka Chama benchi Simba akapata matokeo.
Nyezi mnadai mna kikosi kipana bwana.
Kikosi kipana kuanzia wapi? Juu, chini au pembeni, katikati? Hamna. Yaani Simba sasa hivi ni ya Chama na tulichokifanya fresh, mimi nimeona ni fresh maana maana walichokifanya na TFF kukubali ni kurudisha ladha kwenye ligi yetu.
Kurudisha
Ladha kwenye ligi yetu. Kwa sababu gani?
kivipi?
Ile mechi ya Mtibwa ingechezwa, ina maana Simba asingeweka full kikosi. Na ambao wangeanzishwa ni wachezaji ambao walikuwa hawana uwezo wa kuleta matokeo.
Wale ambao hawapatagi nafasi.
Wala ambao hawapatagi nafasi. Na maana kilichotokea sasa ni nini? Bado Yanga angeendelea kutuacha pointi nyingi na ligi ingepoteza mvuto. Bora atuache pointi nyingi lakini sisi tuwe tuna vipolo.
Sasa ni gap hapa, kuna vipolo vinachacha.
Bora gepu, sikiza, bora liwepo gepu lakini tuwe na kipolo. Sasa kuliko unakuwa gepu kubwa afu michezo mmelingana, ligi inapoteza mvuto. Mimi nawafungulia kodi. Walichokifanya TFF na Simba wako sahihi, ligi ingekosa mvuto. Sasa wewe leo mzunguko wa pili Yanga shakuacha labda let's say point 10. Mzunguko wa pili unaanza amekuacha point 10. Si ligi haina mvuto tena?
Haina mvuto.
Kwa walichokifanya ni kitu sahihi kwa niaba ya kurudisha ladha kwenye ligi yetu na ligi iwe ina mvuto. Ilikuwa lazima iwe vile kwa sababu Mtibwa angetukamia na Simba ukimkamia shughuli imeisha.
Hana cha.
Angetukamia. Ina maana tungebaki tunamtegemea tena Chama, Clatous Chota Chama.
Twende salama. Na mwezi kumuingiza sababu ana kazi yake.
Na ukimwingiza watu wanadili naye huyo huyo. Bana sikilizeni, injini ndo ile. Wanadili nayo hiyo hiyo. Ulaleki zetu. Shughuli ingekuwa nyingine.
Sasa upande wa pili wale wenyewe wana kikosi gani? Kwa sababu wamecheza mchezo kule Mtibwa, wamecheza mchezo kule Morogoro, wanacheza mchezo hapo kesho na wana mchezo wa klabu bingwa.
Nisikilize, Yanga ana uwezo winga akamweka Augustine Okrah, winga akamweka nani huyo Skudu Makudubela.
Haya, kikosi gani hicho?
Wale watu wale wawili wana uwezo wa kucheza peke yao wakatoa max. Na Skudu, Skudu mbona anajua, anapiga magoli ya kwenye kidoo, jamaa anajua.
Makudubela huyu huyu. Wewe Mchome.
Akia Mungu, Skudu ni winga ambaye pale Simba unamfananisha na nani sasa? Wewe niambia pale winga Simba kwa kumfananisha na Skudu.
Hata mwananchi kindakindaki ukimwambia mchezaji gani ambao amepigwa katika dirisha hili kubwa la usajili, wa kwanza atasema Skudu Makudubela.
Hamna. Wewe Skudu kipenzi cha, yani unajua sisi ndo tunaendaga kwenye game za Yanga. Skudu ni kipenzi sana cha wananchi. Ukiangalia winga zetu labda Kibu. Lakini Kibu naye takwimu zinamwangusha. Ushaelewa? Skudu ana goli nyingi kuliko Kibu. Hivi unaamini?
Kwa kuna Skudu afu kuna Kibu.
Yani sasa mpira si takwimu.
Unaenda na nani?
Skudu.
Eh bwana.
Yani sikiza nikwambie.
Kibu ambaye hata akikosekana kwenye kikosi cha timu ya taifa watu wanapiga kelele.
Sasa sinategemea na kikosi chenyewe cha kina nani. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Kibu Denis msimu huu ana goli moja.
Goli
Goli moja.
moja kama moja.
Moja na Simba tumecheza mechi 15.
Assist ngapi?
Ana sijaiona assist ya Kibu kwenye takwimu zile. Ana. Ushaelewa vizuri. Ina maana Kibu hayupo kwenye form.
Sasa kama Kibu ana goli moja, anayeongoza ana goli 5 sijui, afu magoli mangapi ya penalti. Sasa huoni kama bado takwimu zinawabeba?
Anaongoza Saido ana goli 5 na 4 za penalti. Na tena alizigombania.